Majina yangu ni Reverend Jane Murage na kukaribisha msikilizaji wangu tusikize neno la Mungu pamoja nawe. Nafanya kazi ya Mungu na Righteousness Revival Church, na neno letu litatoka kwenye kitabu cha Mathayo 7:24, na kichwa cha neno letu ama kile tunataka tuangalie ni there is hope and there is peace in the midst of all challenges. Hiyo ndio kichwa cha neno letu. Yesu Kristo akasema kwamba kulikuwa na wajenzi wawili walipokuwa wakijenga nyumba. Mmoja akajenga nyumba yake kwenye mchanga, akakosa kuchimba msingi, akajenga kwenye mchanga, na wakati dhoruba na maji ilipokuja, mvua ikanyesha, maji ya mito mingi na upepo, nyumba yake ikabebwa na upepo na ikasobwa. Na yule mwingine naye akajenga nyumba yake kwenye mwamba, akashiba mwamba, akashiba foundation, akashiba msingi na akaiweka kwenye mwamba, mwamba ambayo ni Yesu Kristo. Na wakati mvua ilinyesha na maji ya mito mingi ikaja, nyumba yake haikuweza kubebwa. Nataka nikwambie wewe ambaye umejenga nyumba yako kwenye mwamba, wewe ambaye umejenga nyumba yako kwenye mwamba Yesu Kristo, nataka nikuhakikishia kwamba hakuna wakati hata moja mambo ya ulimwengu huu yatakushinda, na hakuna wakati challenge za ulimwengu huu zitakushinda, kwa sababu maandiko imesema ya kwamba nyumba hiyo ambayo ilikuwa kwenye mwamba haikuweza kupelekwa na maji. Na wewe hakuna wakati utashindwa na challenges za ulimwengu huu, kwa sababu kuna mahali pa kupeleka shida zako na hoja zako. Kuna mahali pa kukimbilia ambapo ni kukimbilia Yesu Kristo, na uko na mjengo thabiti ndani yake Yesu. Maandiko inasema ya kwamba Yohana 14:27 inasema ya kwamba Yesu Kristo akasema, "Peace I give unto you, peace that cannot be given by this world." Nimewapa amani, amani ambayo ulimwengu huu hauwezi ukawapatia. Ulimwengu huu alikuwa anamaanisha mambo yale tuko nayo kama mali, pesa, manyumba na vitu nyingi zote, hata kuwa na marafiki, ndugu zetu, watu wetu. Hakuna kitu kitakupa amani ila Yesu Kristo anaweza akakupatia. Kwa hivyo yule mtu ako ndani ya Yesu ako na amani. In the midst of all challenges, yeye ako na amani. Hata katika wakati kama huu kuna corona, yeye ako na amani kwa sababu msingi wake umejengwa kwenye Yesu. Amekubali kupeana maisha yake kwa Yesu, na kwa hivyo yeye hatingiziki wala hababaiki. Hata shida za ulimwengu zikija namna gani, yeye husimama imara kwa sababu msingi wake ni thabiti, ni Yesu Kristo, Simba wa Yuda aliyeshinda kifo na mauti. Na wewe ambaye nyumba yako haujajenga kwenye mwamba na hujapokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, uko ndani ya stress na unaishi maisha ya kujistress sana na maisha ya kuhangaika, kwa sababu mambo mengi yanakuhangaisha ni ya ulimwengu huu, na hakuna jambo hata moja la ulimwengu huu unaweza ukajisaidia wala ukajifanyia. Mambo haya unaona yanakutatisa, anayeweza ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo kama ingewezekana upeane hizo shida zako zote kwa Yesu Kristo, na njia ya kukubali Yesu kama mwokozi wako na kukubali kupeleka kujipeana kwake Yesu, uwe ukae kwenye huo msingi thabiti, uache kukaa katika misingi ya ulimwengu, ya mambo ya ulimwengu ambayo inatingiswa na kila jambo. Wale watu ambao hawajapeana maisha yao kwa Yesu ndio hawa unaona, kwa sababu ya stress kuwasukuma, mambo ya ulimwengu kuwasukuma, na mengine hawawezi wakajisaidia, iko beyond their control and their power. Unless you trust Jesus and you go to Jesus akusaidie, akutetee. Unakuta mtu kama huyo kwa sababu ya mambo kumsukuma, anachukua kamba anajinyonga, anachukua panga anakatakata bibi yake na watoto, anachukua kamba anakatakata mume wake, kwa sababu ya shida ambazo ziko katika huu ulimwengu. Ndizo hizo dhoruba Yesu Kristo alikuwa anasema, anasongwa na dhoruba, zinamsonga, zinamsukuma, zinamfikisha mahali hawezi akafanya kitu ingine. He has no hope, she has no hope, she has no peace. Kama huna hope, you don't have hope, you don't have peace, then you cannot live in this world. Wale wanakaa katika huu ulimwengu na raha ni wale ambao wamemwamini Yesu na wamemfanya awe tumaini lao. Hata tukiangalia katika kitabu cha Wafilipi, kisoma kitabu cha Wafilipi, Wafilipi inatuambia ya kwamba mtumishi wa Mungu naye anaitwa Paul. Wafilipi 4:6-7 inasema ya kwamba don't be anxious because of anything in this world, but for everything give thanks in prayers, and let your request be known to God. Na ikaendelea kusema ya kwamba and the peace of mind Of God, which is above human understanding, will guide you, will guide your minds and your heart. Amani ya Mungu ambayo imepita fahamu zote za ulimwengu, fahamu zote za mambo yote ya ulimwengu huu, italinda roho yako na italinda akili zako. Wakati akili zako na roho yako zimelindwa na nguvu za Yesu, amani ya Yesu, hope in Jesus, unaweza kwenda mbali. Hata katikati ya corona, COVID-19, you are going to go through because you have hope, you have peace in Jesus Christ. Yule mtu ambaye hayako na amani ya Yesu, hata wakati kama huu anatetemeka, huwa kila saa pengine anashindwa what will happen next. But for us who believe in Jesus, tunajua ya kwamba Yesu ni zaidi ya mshindi na tukiwa ndani yake sisi ni washindi.